Hivi katika kupenda kwako kusikia visa na simulizi za mashujaa wa Kiafrika, umeshawahi kukutana na jina la jamaa mmoja anaitwa Comrade Amílcar Cabral? Acha leo nikupe muda wangu kukusimulia harakati za huyu Mguinea Bissau ambaye enzi zake aliamsha ari ya ukombozi wa nchi za Afrika, akizawadiwa kifo kama ilivyokuwa kwa mwanaharakati Che Guevara. Mwandishi na msomaji ni mimi naitwa Tausi Khalifa. Karibu. Wale wavivu wa kufuatilia mambo, bila shaka jina la Amílcar Cabral litakuwa jina geni masikioni mwao, lakini kwa wale wa Afrika ambao wanafurahia uhuru wa nchi zao wakinywa na kuongeza kama walivyo, huku wakikumbuka mchango wa wapigania uhuru, basi nina uhakika walishawahi kusikia habari za Ikichuma. Twende taratibu, utamfahamu tu. Kwa sasa acha nianze na nukuu zake za kibabe ambazo aliwahi kuzisema enzi za uhai wake. Huyu bwana alipoona wazungu wanaona Waafrika wote wajinga wanaweza kuwafanya vile wanavyotaka bila kupepesa macho tena mbele yao, akawaambia, Waafrika wanatambua kwamba nyoka hata akijibadilisha ngozi anabakia kuwa nyoka tu. Alipoona nchi za Afrika zilizotawaliwa na Wareno zinashindwa kutofautisha kati ya ukoloni wa Kireno na wananchi wa Kireno, akawaambia kishujaa maneno haya: hatujawahi hata mara moja kuwachanganya chungu kimoja, ukoloni wa Ureno na wananchi wa Ureno. Mapambano yetu ni dhidi ya ukoloni wa Ureno. Na alipoona unafiki wa Waafrika wenyewe kwa wenyewe kusnichiana kwa sababu ya tamaa za madaraka, akawachana viongozi wenzake wa chama bila uoga kwa kusema, atakayetaka kuniumiza atakuwa pamoja nasi. Hakuna yoyote atakayedhuru chama cha PAIGC isipokuwa sisi wenyewe. Huyu ndiye Cabral, kiumbe tunayeenda kumzungumzia hii leo. Kuzaliwa kwake ni mwaka 1924 na alizaliwa huko mjini Bafata katika taifa la Afrika Magharibi ambalo wewe unalijua kwa jina la Guinea Bissau. Mwisho wa mahusiano ya baba yake na mama yake ndiyo kilikuwa chanzo cha Amílcar asikue katika familia ya mboga saba. Dingi yake alisepa na kumwachia mama majukumu ya malezi. Mama alikuwa msakatonge hali ya chini kabisa, akimiliki duka lake dogo la biashara pamoja na kuuza chakula hotelini. Mzee Juvenal Antonio Lopes da Costa Cabral ndiye alikuwa baba mzazi wa Amílcar. Angalau angekuwepo basi huenda angekula bata, maana mzee kwao walikuwa maisha bora. Enzi hizo kumiliki ardhi ilikuwa si jambo dogo. Historia inaonyesha kuwa wazazi wa Amílcar walitengana katika miaka 1929 na hadi hii leo wapo watu wanaoana, wanazaa, halafu wanaachana. Asa si afadhali muda wao wangeutumia tu kujiunga na grupu la simulizi la Ananias Edgar TV ili wapate maarifa. Basi kama bado hujajiunga fanya hivyo. Maelekezo kamili yapo hapo chini ya video hii. Katika maisha yake ya kimasomo, Cabral aliwahi kupata nafasi ya kusomea masuala ya kilimo huko Lisbon. Na hapa ndipo ambapo nyota yake ya ushujaa ilianza kung'ara. Unaambiwa akiwa mwanafunzi huko ugenini, alianzisha harakati ambayo ilikuwa na lengo la kupinga udikteta wa tawala za Kireno katika bara la Afrika. Lakini ukija kutathmini wanafunzi wetu wa chuo leo hii, ukiwauliza wana harakati gani chuoni wanafanya, watakwambia wana mradi wa kuuza mashati, wengine watakwambia wanauza magauni na vijora pambe. Mambo yamebadilika sana ise. Enzi hizo unaambiwa Amílcar alipoanzisha harakati yake akiwa chuo, ndiyo ikawa kama mwanzo wa vuguvugu la ari yake kubwa ya kuzikomboa nchi za Kiafrika dhidi ya ukoloni hasa wa Wareno. Na hata aliporejea Afrika katika miaka 1950, yeye ndiye akawa kiungo muhimu katika kukuza sababu za uhuru wa nchi nyingi zilizokuwa zinakaliwa kimabavu na Wareno enzi hizo. Jamaa katika kupitia pitia falsafa za wahenga akakutana na hoja yao ya umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Na hapo ndipo akaona sio kesi, acha aanzishe chama cha kiharakati za siasa, akakipa jina la Partido Africano da Independencia da Guiné e Cabo Verde. Kwa kifupi chama hichi kinaitwa PAIGC. Chama hicho hakikuwa na dhamira ya kuikomboa Guinea peke yake. Dhamira yake ilikuwa ni kuhakikisha hata Cape Verde nayo inakuwa huru. Sijakwambia pia kwa nini Cabral alikuwa anaguswa na Cape Verde. Jibu ni kwamba yeye Cabral alizaliwa Guinea na malezi yake ambayo alipewa na mama yake yalikuwa katika taifa la Cape Verde. Kwa taarifa yako, ukitembelea Angola ya leo na kulitaja jina la huyu mwamba, bila shaka watakuonyesha na mchango wake katika ukombozi wa taifa hilo. Ni yeye ndiye ambaye alishiriki ipasavyo katika mchakato wa kuanzishwa kwa chama cha Movimento Popular Libertação de Angola. Kwa kifupi chama hichi kinaitwa MPLA, na chama hichi kilianzishwa mwaka mmoja na kile nilichokutajia mwanzo cha PAIGC. Kwa hiyo ukifika huko Angola utaonyeshwa majina ya waasi wa chama hicho, na ukitoa jina la kinara huyu tunayemwongelea leo utakutana na jina la Agostinho Neto ambaye alikutana naye huko Ureno pamoja na wazalendo wengine wa taifa hilo la Angola. Akiwa muasisi mwenza wa chama cha Waafrika wanaopigania uhuru wa Guinea na Cape Verde mwaka 1956, Amílcar Cabral alichaguliwa kuwa katibu mkuu na kuziunganisha nchi hizo mbili katika mapambano dhidi ya utawala wa kikoloni wa Ureno, na chama cha PAIGC kikaongoza Guinea Bissau hadi uhuru mwaka 1973. Cabral alikuwa mpigania haki za Afrika na mitazamo yake ilikuwa haikubaliani kabisa na mitindo ya kigeni ya mapambano ambayo kwa maoni yake alikuwa hayaambatani na mitindo ya amani ya Guinea Bissau. Amechangia katika kuundwa kwa kituo cha Centro de Estudos Africanos, jumuiya ya wanafunzi wa Kiafrika wanaozungumza Kireno, na pia alikuwa na maingiliano na viongozi mashuhuri wapigania uhuru wa nchi za Afrika zinazozungumza Kireno, mfano niliyemtaja hapo juu Agostinho Neto, pamoja na wengine kina Mario Pinto de Andrade na Marcelino dos Santos. Pia katika harakati zake za ukombozi, Cabral anakumbukwa kwa uthubutu wake kwa kuingiza PAIGC msituni, ikiwa ni sehemu muhimu ya kudai uhuru na ukombozi wa nchi za Guinea na Cape Verde. Rejea kwenye vitabu vya ukombozi wa nchi za Kiafrika, utakutana na ushahidi wa wazi unaonyesha wazi kuwa vita hii aliyoiongoza Cabral ya msituni ni kati ya vita ya uhuru ambayo ilifanikiwa zaidi. Lengo la mzee baba kuingia msituni na wenzake lilikuwa ni kuipatia uhuru Guinea na Cape Verde, na katika kipindi chote cha mzozo Cabral alikuwa kinara na kiongozi imara ambaye alifanikiwa kuteka eneo kubwa la Wareno. Katika kujiandaa na vita vya uhuru, Cabral aliweka kambi za mafunzo nchini Ghana kwa idhini ya Kwame Nkrumah. Aliwafundisha luteni zake kupitia mbinu anuai pamoja na mazungumzo ya kejeli ili kuwapa ustadi mzuri wa mawasiliano, kusaidia juhudi zao za kuhamasisha machifu wa kabila la Guinea kuunga mkono PAIGC. Cabral aligundua juhudi za vita zinaweza kudumishwa ikiwa tu wanajeshi wake wangeweza kulishwa na kufundishwa kuishi mbali na ardhi pamoja na watu wengi. Akiwa mtaalamu wa kilimo, aliwafundisha wanajeshi wake kuwafundisha wakulima wa mazao ya kienyeji mbinu bora ya kilimo ili waweze kuongeza uzalishaji na kuweza kulisha familia na kabila lao. Cabral na kundi lake la PAIGC walianzisha mfumo wa soko la biashara ambao ulizunguka nchi nzima na kufanya bidhaa kuu kupatikana vijijini kwa bei ya chini kuliko ile ya wamiliki wa maduka ya kikoloni. Katika wakati wa vita, Cabral alianzisha hospitali na kituo cha matibabu ili kutoa huduma ya matibabu kwa askari waliojeruhiwa na PAIGC na huduma bora ya maisha kwa watu wengi, akitegemea vifaa vya matibabu vilivyopatikana kutoka USSR na Sweden.
Mnamo mwaka 1972, Cabral alianzisha kuunda bunge la watu kwa ajili ya kujiandaa kwa uhuru wa Guinea Bissau. Viongozi wenye akili timamu kama hawa hivi huko kwenu bado wapo? Au ndio tia mchuzi pangu pakavu? Unajua Afrika tunahitaji viongozi kama hawa ili warithishe vizazi vyetu chapakazi na kujiongeza, na sio hivi vizazi vya sasa vinavyotafuta memes kila asubuhi ili apendezeshe statasi zake. Simsemi mtu mwenzangu, msije mkaniundia kamati bure. Unajua Afrika tunakwamishana sisi kwa sisi. Inaelezwa kwamba mipango mizuri na dhamira kubwa aliyonayo Cabral ilikuja kukwamishwa na aliyekuwa mpinzani wake wa PAIGC aliyeitwa Inocenio Kani, ambaye alishirikiana na snitch mwingine kutoka ndani ya chama hicho, na hawa ndio ambao walitajwa kuhusika na kifo chake, ingawa mengi yanazungumzwa kuhusu kifo hicho ambacho nitakuelezea baadaye ilivyotokea. Mpango uliopangwa mara ya kwanza na mwanachama huyo wa ndani ya PAIGC ambaye yeye alitaka kumkamata Cabral na labda kumhukumu kwa muda mfupi baadaye, lakini akakabiliwa na upinzani wa amani wa Cabral na wakafanikiwa kumuua mara moja kwa kumpiga risasi Amílcar Cabral mnamo Januari 20 mwaka 1973. Kujihusisha na ukombozi wa nchi zaidi ya moja za Kiafrika kunamfanya awe tofauti na wakombozi wengine ambao wapo kwenye historia za ukombozi wa nchi za Kiafrika dhidi ya ukoloni. Hadi hii leo Cabral anachukuliwa kama kinara wa mapinduzi na ukombozi kama ilivyo kwa Frantz Fanon na Che Guevara. Che Guevara yeye alikuwa mtu wa aina yake katika ukombozi, mtu mmoja ambaye ushawishi wake uliripotiwa mbali zaidi ya bara la Afrika. Lakini nani asiyefahamu kuwa mwisho wa wanaharakati hawa karibu wote ulikuwa ni kuuawa kama ilivyo kwa Che Guevara, na hata Cabral naye aliuawa. Kwa Che yeye kifo chake kinaeleweka kilikuwaje. Ipo siku tutakuletea habari zake, ila kwa leo tumalizane na Cabral. Kifo cha simba huyu wa Afrika kina utata mwingi sana. Hadi hii leo kumekuwa na maswali mengi sana kwamba ni nani aliyemuua Amílcar Cabral. Nadharia nyingi na madhanio mengi yameibuka, ikiwemo wapo waliosema Amílcar Cabral ameuliwa mjini Conakry na mwanachama wa chama chake mwenyewe ambaye inasemekana amepokea amri na hongo kutoka kwa Ureno. Lakini mafungamanio hayo yamezusha etieti nyingi sana kuhusu nani hasa anabeba jukumu la kifo cha Cabral. Kuna wanaosema aliyemuua Amílcar Cabral anajulikana, lakini aliyeamuru auliwe hajulikani. Kulingana na nadharia nyingine, mawakala wa Ureno wa PIDE ambao mpango wao unadaiwa mwishowe ulikwenda mrama, walitaka kushawishi wapinzani wa Cabral kupitia mawakala wanaofanya kazi ndani ya PAIGC kwa matumaini ya kumkamata Cabral na kumweka chini ya ulinzi wa mamlaka ya Ureno. Lakini pia etieti nyingine inadaiwa kwamba Ahmed Sekou Toure aliyekuwa na wivu na heshima kubwa ya kimataifa ya Cabral ndiye aliyepanga njama hiyo, ila nadharia zote mbili bado hazijathibitishwa na bado zina utata ndani yake. Kilicho na uhakika mpaka leo ni kwamba kiongozi huyo aliuawa, na baada ya mauaji hayo maafisa 100 na askari wa msituni wa PAIGC waliotumiwa kuhusika na njama hiyo iliyosababisha mauaji ya Amílcar Cabral na jaribio la kuchukua nguvu katika harakati hiyo, na wao nao wakauawa pia. Chini ya mwezi mmoja baada ya kuuawa, Amerika ilithibitisha kuwa Ureno iliyokuwa na mamlaka wakati huo haikuhusika moja kwa moja na kifo cha Cabral, kulingana na hati rasmi zilizowekwa hadharani mnamo mwaka 2006. Huduma ya habari na upelelezi ya idara ya jimbo la Amerika pia ilihitimisha kuwa ushirikiano wa Lisbon katika mauaji ya kiongozi wa mapambano ya uhuru wa Cape Verde na Guinea-Bissau hauwezi kufutwa. Hata hivyo, kazi kubwa ya Cabral, utu na uzalendo wake havikuzikwa na yeye, Bado Afrika na dunia inatambua mchango wake hadi hivi leo. Amepewa heshima kubwa sana kwa jina lake kutumika katika maeneo tofauti tofauti. Jina lake limetumika kuupa uwanja wa ndege jina la Amílcar Cabral, ambapo ni uwanja wa ndege mkuu wa Cape Verde. Pia kuna mashindano ya mpira wa miguu wa kombe la Amílcar Cabral, na pia kipo chuo kikuu pekee cha kibinafsi cha Guinea Bissau ambacho kinaitwa chuo kikuu cha Amílcar Cabral. Huko Guinea Bissau kimepewa jina lake. Huyo ndiye Amílcar Lopes da Costa Cabral, kiongozi mahiri barani Afrika aliyepambania mapambano ya ukombozi wa Guinea Bissau na Cape Verde iwe huru kutoka katika koloni za Kireno. Mpaka hapo nimefikia mwisho wa historia ya mwamba huyu wa Kiafrika. Niandikie maoni yako hapo chini. Mimi naitwa Tausi Khalifa.